Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online katika kipindi chetu cha Haki za Mwanamke, na katika kipindi hichi tunaangalia jinsi gani mwanamke anapata haki zake katika kuposwa. Wewe mwenzangu, kama unaposwa ama unaolewa huzijui haki zako, basi fuatilia Al Fatah TV Online, lakini pia kushare, kusubscribe page yetu Al Fatah TV Online, ambapo utapata mengi kuyajua hayo ambayo ulikuwa huyafahamu na huyaelewi siku ya leo. Lakini mimi Tabia Makame Mohamed ndiye mtangazaji basi wa kipindi hichi. Kama kawaida yako, nina yule yule shehe wangu ambaye bila shaka ananipa mawaidha mazito kwa wewe mtazamaji, Sheikh Hamisi bin Shabani katika kipindi hichi cha Haki za Mwanamke. Sheikh Hamisi, kwa siku nyingine, asalamu alaykum tena wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ustazi, tunataka kufahamu zaidi siku ya leo, baada ya mambo mengi sana kuolewa olewa kila siku wanawake, lakini wengine hawajui, anaona mtu anaingia kwenye ndoa bila kupata taaluma yote ya ndoa.
Sahihi sahihi sahihi.
Tunapata, tuanzie katika posa hapa. Haki za mwanamke katika posa ni zipi?
Bismillah rahmani rahim, alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Inampasa Muislamu kabla ya kuanza kufanya jambo lake lolote, kwanza ingie katika kupata taaluma, kupata elimu, kufahamu hili jambo kabla hajaliingia apate elimu nalo. Na miongoni mwa majambo ya msingi ambayo Muislamu anatakanikwa ayajue na ayafahamu na ayasome, hasa ni ile swala la ndoa. Na ndoa haianzi chumbani tu au kadha, ndoa inaanza toka mwanzo kwenye posa, huku watu wanapoanza kuposa. Kwa hiyo kuna haki ambazo kwamba zimewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika posa. Maana ndoa katika Uislamu ni ribatun muqaddas, yani ni mafungamano matukufu.
Ndio.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaita mafungamano haya kuwa ni mithaqan ghalidha, ni ahadi iliyokuwa nzito. Kwa hiyo katika posa mwanamke ana haki yake ya mwanzo kabisa, kama alivyokuwa mwanamume ana haki ya kumuona mchumba, na huyu mwanamke vivyo ana haki ya kumuona huyu mchumba anakuja kumposa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia kuwa sahaba wake miongoni mwa sahaba zake ameposa, alimuuliza yule sahaba, andharta ilaiha, huyo mtu, huyo mwanamke ambaye kwamba umeenda kumposa wewe ushamuona? Yani katika mji wa Madina, kwa sababu katika asili za watu wa Madina walikuwa mtu hawezi kuoa mpaka amuone yule mke, lakini watu wa Maka walikuwa hawana hivyo, mtu akiambiwa fulani ukamuoa na kwenda kuoa. Kwa walipoingia katika mji wa Madina, tamaduni na desturi za watu zimebadilika, lakini tunatizama hizi desturi na tamaduni zinakwenda sambamba na Uislamu. Naam, tamaduni ya watu wa Madina katika hili inakwenda sambamba na Kiislamu, kwa sababu Uislamu unakubali mtu kumuona mchumba. Kwa hiyo Mtume akamuuliza yule sahaba wake sallallahu alayhi wasallam, andharta ilaiha, ushamuona huyo ambaye unamtaka? Akasema la ya Rasulullah, sijamuona. Mtume akamwamuru yule sahaba akamwambia, idhhab wanzur ilaiha, nenda kamtizame, fa innahu ahra an yudima bainakuma, jambo la kumtizama huyu mwanamke kutakuongezeni mapenzi baina yenu. Tizama, kasema kutakuongezeni mapenzi baina yenu, kwa maana anastahiki mume kumuona yule ambaye kwamba amemkusudia kama anavyostahiki yule anayekusudiwa kumuona yule mkusudiaji. Kwa haki yake ya mwanzo huyu mke au huyu mtoto wa kike mwanamke ni kumuona yule mchumba ambaye kwamba anakuja kumposa. Na haki yake nyingine ya kimsingi ni swala zima la makubaliano ya pale ya mahari, jambo la kimsingi zaidi.
Ulizungumza kitu kizuri sana katika posa hizi zetu tunazozizoea hivi sasa. Kumuona mchumba si jambo ambalo pia linatakiwa katika dini ya Uislamu, yule ambaye unamuoa. Lakini je, sasa watu wanakutana wenyewe kwa wenyewe kumalizana huko kwa huko. Dini inasemaje kabla mwanamke hujamuoa kidini ya Kiislamu inavyosema sheria?
Kwanza kumuona mchumba unataka kumuoa ni jambo ambalo kwamba Uislamu umelitaka. Tofauti manake si kuwa Uislamu umelipinga swala la kumuona mchumba. Uislamu umetilia msisitizo mtu amuone mchumba ambaye kwamba anamkusudia, lakini amuone katika mipaka ya kisheria, yani amuone, yani haruhusiwi kumuona mwanamke yule isipokuwa uso wake na viganja vyake viwili vya mkono, asije akapekura tena mambo mengine. Na kati ya kumuona mwanamke huyu au kumuona mchumba huyu ambaye kwamba anamkusudia, kuwe kuna maharam, wale maharamu wapo, yani wapo walinzi na wasimamizi wa huyu mwanamke, wasije wakawa watu wawili tu peke yao. Lazima papatikane walinzi, papatikane watu wengineo, mtu wa pili na watatu na wanne na watano, kwa sababu khalwa baina mwanamke na mwanamume ni jambo la kwamba limeharamishwa katika Uislamu. La yakhluwanna ahadakum bimra'atin la tahillu lahu, hana ruksa mtu kukaa faragha yeye na mwanamke tu peke yao wawili ndani bila ya kupatikana mtu watatu ambaye kwamba ataondosha kile kitu kinachoitwa khalwa. Kama sisi hapa tupo na wapiga picha na watu ambao kwamba wanatuangalia. Kwa hiyo ni haki yake kumuona, lakini si sheria wala si katika utamaduni wa Kiislamu wala si desturi wala si mila za Waislamu kuwa madamu tayari kashaposa tena ndo aachiwe arande naye atembee naye ende naye forodhani, wende zao wapi wende zao wapi, wakarande wawili tu, haifai, maana bado hajawa ni mkewe, bali huyu ni mtu ambaye kwamba haruhusiki, hawatakaniki kukaa pahala pamoja watakapokuwa wawili tu, na wanaweza wakenda hizo safari wanazozitaka kwa sharti apatikane walii ambaye kwamba atakuwa anasimamia matembezi yote haya. Na hii ni haki ya mwanamke, analindiwa haki yake. Akitoka peke yake na huyu mwanamume anaweza akamfanyia kitu Kinachoitwa uhadaa na akamhadaa. Na wengi wamelia kwa hili, madamu kaingia nyumbani kaja kuposa, mwachia arande naye, atoke naye, atembee naye, siku ya pili anamharibu, anamchafua, kisha hamtaki tena. Kwa kuepusha kuondoka tatizo hili, anatakiwa mtu huyu atoke naye huyu mwanamke ambaye kwamba anamkusudia tayari kashapeleka posa, lakini papatikane mlinzi na msimamizi ambaye kwamba atakuwa yupo pale, ambaye ni wali, baba, kaka, ami. Atakwenda akiwepo baba na ami, hawezi kufanya utovu wa adabu, bali atakuwa ni makini wakati anazungumza na huyu mtoto wa kike. Ama kutoka wao wawili kama wao, si katika desturi za Uislamu na desturi za watu ambao kwamba wanaishi katika visiwa vyetu hivi ambavyo sisi tunaishi.
Naam, Shehe, shukran sana kwa sababu hilo nimelisema hapo ama nimekuuliza kwa sababu hayo ndio ya kawaida katika ulimwengu hivi sasa.
Sahihi, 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 sahihi.
Lakini je, pale ambapo mtoto wa kike kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, sheria inasemaje ya dini ya Kiislamu?
Ndio, bila shaka anahesabika huwa amefanya uzinifu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbal Alamin.
Amin.
Na Uislamu unazungumza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuwa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kufanya uzinifu ni uchafu na ni njia mbaya, manake ni saa sabila, manake desturi na mila mbaya kabisa. Kwa hiyo mpaka akafikia hatua akamzini, akazini naye, yani anahesabika akafanya jambo la haramu, na dalili ya kuonyesha kuwa huyu mwanamume hakuwa mkweli wala hakuwa mtu wa kheri, bali alikuwa mshari na alikuwa hana nia njema wala hana nia ya kheri, na dalili ya kuonyesha kuwa si mtu ambaye kwamba alikuwa anastahili kupewa mke. Na ndio maana tumetakikana kwa sisi tuwe makini na huyu mwanamume anakuja kuposa, tusimpe uhuru akawa anatoka naye huyu mtoto wa kike bila si wenyewe kuchukua uamuzi na maamuzi ya kumpa mtu ambaye kwamba atakuwa anakwenda naye ambaye ni walii. Kipatikana walii mambo atakwenda uzuri, lakini kama madamu kashakuja kuposa tukamwachia afanye anavyotaka, bila shaka atatuingiza katika pori na atatuingiza katika mashimo kama haya, kumpa ujauzito kisha akakimbia bila ya kumuoa. Hata kama atamtolea mahari, madamu haijafungwa ndoa hatuwezi kumkabidhi. Lakini akishamtolea mahari, akishamuoa, akishakabidhiwa, tena hapo ende atakapoenda. Hapo hatuwezi kumlaumu sababu tayari atakuwa kashakuwa mkewe. Lakini kwa sasa hata kama akatoa mahari yake bado hajawa mkewe, maana hajapewa nimekuozesha na akaitikia nimekubali. Madamu halijatokea hili bado ndoa haijawa, na anahesabika kuwa huyu ni mtu wa kando, ni mtu wa kando, ni mtu wa pembeni, haruhusi kukaa naye, haruhusi kutembea naye, haruhusi kuranda naye mpaka yatimize yale ambayo kwamba Uislamu umeyataka. Na watu kushindwa kufuata mafundisho ya Uislamu ndio yale ambayo kwamba wanawapelekea watu katika wailatun kathira, katika masikitiko na malalamiko mengi kama haya. Alikuja kumposa lakini tayari kashampa nini? Kashampa ujauzito. Yote imetokana na nini? Kutokana na sisi mawalii wa kumsimamia huyu mtoto wa kike tumeshindwa kumwekea haki zake za kimsingi ambazo ni zipi? Kuhakikisha hana ruhusa huyu mwanamume aliyekuja kumposa kutoka naye ila mpaka mie niwepo walii wake.
Unazungumziaje sasa uwalii katika kuozeshwa mwanamke hapa?
Yani walii
Mwanamke ana haki ya kuwekwa walii pale anapo, yes.
kuwa kwa walii. La, walii siku zote anakuwa ni yule msimamizi wa mambo ya huyu mwanamke.
Naam, naam.
Na arrijali qawamuna ala nisai, na wanaume wanahesabika ni wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo wali siku zote akapewa mwanamume, kwa sababu mwanamume ndio ataweza kuyapima na kuyachanganua yale mambo ambayo kwamba ni ya msingi ya huyu mwanamke. Lakini akiachiwa pekee aamue anavyotaka yeye, anaweza kwa mapenzi yake na kwa huruma yake haki zake nyingi sana zikapotea. Kwa hivyo ili haki zake zisipotee, apatikane wali ambapo kwamba ataweza kuzilinda na kuzichunga haki zake, ili asije akatokea yale ambayo kwamba tunayajutia ya kutoka na huyu mwanamume akamzini kisha akamwacha njiani. Yote asitokee haya, apatikane msimamizi atakayemsimamia huyu mwanamke, kuwa huyu mwanamke ili uweze kutoka naye, ili ulale naye, ili tukuwekee chumbani mpumzike, kwanza pita kwangu mie nikuozeshe rasmi, usipite kwake yetu moja kwa moja. Kwa hiyo mwanamke hawezi kuwa walii, lakini wali wake atakuwa ni msimamizi wake, ama atakuwa baba, ima atakuwa babu, ima atakuwa kaka zake wa baba mmoja na mama mmoja, au kaka zake wa babani, au atakuwa maami zake, au atakuwa watoto wa maami zake, au watoto wa watoto wa watoto wa maami zake, yani wale jamaa zake. Kama hana wote hawa, basi mwanae wa kiume atamkalia uwalii. Na ikiwa wote hana, basi kadhi ni walii kwa yule ambaye kwamba hana walii. Kwa mafundisho ya Uislamu, alqadhi waliyun man la waliya lahu, au sultan, kiongozi anahesabika kuwa ni walii kwa yule ambaye kwamba amekosa uwalii, au kwa yule ambaye kwamba mawalii wake wamekataa kumuozesha, kadhi anamaliza kesi.
Shehe, mahari ni haki ya nani? Maana kuna wengine wanatumaliza, wanatuchukulia mahari yetu wanawake.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi.
Tunataka haki sasa, haki zetu katika Uislamu ni nani?
Mahari ni haki ya mwanamke na ni haki ya kimsingi, na ndoa haitimii wala haisii wala haiwi kama mwanamke hajapewa haki yake ya mahari. Na mahari ni ya nani? Mahari ni zawadi anayepewa yule mwanamke, wala haiendi si kwa wazee wala kwa walii. Walii yeye anachokifanya ni kuhakikisha hili jambo linatimizwa, mahari inatolewa. Kwa hiyo haki ya mahari Ni huyu mwanamke, ni haki yake, anakabidhiwa, anapewa mahari yake. Wala mahari akishatolewa baada ya ndoa mwanamke, mwanamume, kama itakuwa ni pesa au kama itakuwa, ndio maana moja kwenye Qur'an al-Karim, wala taakuluha israfan, wala manake msije mkatumia mahari ya mke mkayala tu mahari ya watu, sababu ni haki ya mwanamke. Ukishamuoa ile mahari ukaenda kuitumia usije ukaiharibu, maana ni haki ya yule mwanamke. Ndio maana anapoachwa anachukua vitu vyake vyote vya ndani aondoka navyo. Nitakuja kuzungumza kisha habari za mtu kuachwa kisha akatoka ndani ya nyumba, nitakuja kuzungumza. Lakini mahari inakuwa ni haki ya huyu mwanamke tu, wala haihusiani na wazee wala na huyu mume.
Mtazamaji huyu ambaye ikiwa ni baba, ikiwa ni shangazi, ikiwa ni mjomba, tunazungumzia haki ya mwanamke na tunafanya hivi kwa sababu wengine wanatudhulumu katika kupata haki zetu. Sheikh, hapo katika hili, yule ambaye anakula mahari ya mtoto wa kike, nini hukumu yake?
Anahesabika anakula mali ya watu kwa dhulma. Innal ladhina yakuluna amwala nasi bil batil, Allah anasema wale ambao kwamba anakula mali za watu kwa batil, inama yaslauna fi butunihim nara, wanahesabika wanatumbukiza katika matumbo yao moto wa jahannam. Haruhusiki mtu kula mali ya mahari ila yule mwenye mahari atakapokuwa radhi. Akiwa radhi basi illa antakuna hiya radhiya, isipokuwa atakapokuwa yule mwanamke karidhika. Na ndio maana kuja kwenye Qur'an Karim katika sura An-Nisa, wakiwa wenye wao watakupeni mahari zao mutumie, basi fakuluha, basi kuleni, lakini msile kwa pupa wala kwa fujo. Lakini bila ya idhini yake, bila ya ruhusa yake, haram, haifai. Mahari ni haki yake huyu mtu, huyu mwanamke ni haki yake. Kama mimi mali yangu ni haki yangu mie, huna ruhusa kuitumia isipokuwa kwa idhini yangu mie, wala mali yako wewe mimi siwezi kuitumia isipokuwa kwa idhini yako wewe. Uislamu umwekea kila mtu haki yake. Innal islamu ata kulli dhi haqqin haqqahu. Uislamu umempa kila mwenye haki haki yake, kila anastahili umempa kile ambacho kwamba anakistahili. Mahari ni haki ya huyu mwanamke, hairuhusiki kula. Ukila unajiingizia katika tumbo moto wa Jahannam. Allah tusame na tuhifadhi ya rabbal alamin.
Amina ya rabbil alamin. Kwani mahari ni kisheria ya dini ya Kiislamu unasemaje? Ni sheria kwani?
Kisheria mahari ni jambo ambalo kwamba haisihi ndoa wala haikubaliki ndoa wala haiwi ndoa ila mpaka yapatikane mahari. Yatajwe mahari yale, yatolewe mahari yale, ima yote, ima nusu, ima wakubaliane kuwa atayatoa. Yani kuna matatu, ima akitajiwa mahari ayatoe, ima akitajiwa mahari atoe nusu au robo, ima akitajiwa mahari aseme nitakuja kutoa tukijaliwa. Na yote inakuwa ni lazima yatekeleze, ayafanye. Kama hajatoa mahari, ama huyo inahesabika kaondoka na deni la watu. Kama atakufa, Mwenyezi Mungu atusamehe na atuhifadhi ya rabbal alamin.
Amina inshallah. Kuna mengi sana lakini swali la mwisho ambalo bila shaka pengine mtazamaji naye atalipenda, yule ambaye msichana anasamehe mahari kwa mapenzi tu na mahaba ya mchumba wake, anasema mimi sitaki kupewa mahari kutokana na msamehe, likoje hili?
Na hii ni kwa sababu nafsi zao wanawake wamepambiwa na huruma, ambao kwamba huruma ile imepambiwa na mapenzi. Mapenzi yale ambao kwamba imepambiwa na kupenda. Na wanasema wenye wao alhubbu a'ma, anapopenda mtu anakuwa kapofuka, hata zile haki zake anaweza akawa yuko tayari kurejea matawi ya chini, yani yuko tayari kuacha haki yake kwa vile anapenda. Na ndio maana kwa mapenzi ya mama, basi mama anamsamehe mwanawe kwa lile kosa alilofanyiwa na mwanawe lote litakavyokuwa. Kuna haki katika Uislamu hazina ruksa kusamehewa, lazima zipatikane. Na haki hiyo ikiwepo mahari. Mahari haisamehewi. Lazima mahari mtu apewe, japo anapenda, japo kafa kazimika, hasikii haoni, lakini mahari ni jambo la msingi, lazima apewe. Sio akasema mimi njoo unioe, sina haja ya nini, sina haja ya mahari. La, mahari ni jambo lolote. Sema basi mie maadamu mimi sitaki unitolee mahari, mwambie japo msahafu, japo kitu kidogo, lakini mahari ni shartan min shuruti sihhati nikahi, lakini mahari ni sharti miongoni mwa masharti ya kutimia kwa hii ndoa. Na mimi hapa, ndugu mtangazaji Bi Tabia, nataka tukumbushe jambo kwa watizamaji na kwa Waislamu kwa ujumla, kwa wale ambao kwamba wameondoka katika ardhi hii bila ya kumaliza mahari ya watu. Yani wapo watu muda mrefu wanadaiwa mahari, wametoa nusu au robo, hawajamaliza mahari. Wengine ndo wanafikra na ufahamu kuwa mahari hayamalizwi yote, hayalipwi yote. Mahari ni deni, deni litakalolipwe. Na maiti atakapokufa mtu, basi mali yake ina ruksa kugaiwa mpaka kwanza yatizamwe nini madeni. Na deni la mwanzo kama mahari yapo. Yani kashakufa aliyekufa, ile mali yake kabla tujaipiga mafungu kwa watu wake waliopo, kwanza anatizama huyu maiti hajaacha deni. Huyu mke aliyokuwa naye hana mahari anayodai. Kama anayo mahari anayodai, ni haki ya hawa wasimamizi wa huyu maiti, watu wa huyu maiti, kutoa katika mali kumpa huyu bibi haki yake ya mahari iliyobakisha. Ikiwa hawa watu wa maiti hawajui na huyu mke anajua kuwa nina mahari mie mume wangu namdai, basi ni haki yake, ni haki yake. Sio unasema siku hizi haki za mwanamke, haki za mwanamke. Uislamu unasema vipi? Ni haki yake mwanamke kwenda kule kwa wale watu akasema, jamaa, kabla mjagaiana hizo mali zenu, mie nina mahari namdai. Basi hapo mahari yake rejeshewe, kama ni nusu, kama ni robo, kama ni kadha.
Atapewa yale mahari yake. Ama akishakufa mumewe na akiamua mwenyewe kuyanyamazia kimya na kuyasami, itaingia katika fungu la mizani ya mambo yake mema, ikiwa mumewe tayari ameshaelekea mbele za haki. Lakini hii ni haki yake, anatakiwa ni kwa aipate.
Aipate.
Lakini kabla hujamalizia bitabia, mahari kwa kweli ni mtihani mkubwa sana. Anaweza kafa yeye huyu mke, mahari yake haijamalizwa. Kwa hivyo kwa vile ndo kashakufa na laki ndo lishamaliza. Huyu mume anataka niko sasa deni la watu alilipe. Asije akatafuta mke mwingine. Kabla hajatafuta awaite wale watu wa marehemu wa huyu mkeo, jamaa mie huyu ilikuwa kuna mzigo sijammalizia.
Yeah.
Huu hapa naumalizia, dhamana na kupeni nyie.
Amana Allah, amana Rasul.
Amanatullahi wa amanatu rasuli shafika.
Na mtazamaji, bila shaka Ustazi Hamisi bin Shabani huyo tulikuwa tunazungumzia jinsi gani ya posa, jinsi gani tunaingia kwenye posa lakini hatujui haki zetu mwanamke. Na bila shaka kipindi hichi kinakupa wewe moja kwa moja uweze kufahamu mwanamke mwenzangu jinsi gani haki zako za kimsingi katika masuala mbalimbali kufuatilia na kuyaona. Lakini je, Allah Mwenyezi Mungu ndo anajua wale ambao wameshafariki hawako tena mbele ya haki, ikiwa ni wanawake, ikiwa na waume. Wanaume hawajamaliza mahari, je, mwanamke naye kafariki dunia, wazazi wamefuatilia kupata mahari, ni jambo ni kitendawili kikubwa sana, lakini kupitia kipindi hichi utapata taaluma sana ya kutosha bila kujali jinsi gani tunaweza kufanikiwa ili mambo yetu ya haki ya mwanamke yaweze kupatikana. Hatuna cha ziada, siku nyingine tutakutana tena, lakini usisahau pia kushare, kusubscribe page yetu Al Fatah TV Online, lakini pia mchango wako pia katika maelezo yetu unayotoa hapo tuweza kupata zaidi. Hatuna cha ziada, siku nyingine tukutane panapo majaliwa katika haki ya mwanamke inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.